Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamujambo. Leo nataka nimwambie President wa Uganda Kaguta Museveni, sijafurahishwa na yale makosa ambayo wanajeshi wako wamefanyia yule mumama. Nimeona wanajeshi wako wameshika mama mmoja, alikuwa au mama hajawafanya kitu, alikuwa hasogelei yule mwanajeshi msichana kama yeye. Baadaye huyo mama akawa anamwambia yule mwanajeshi usinisogelee. Baadaye yule mama mwanajeshi sasa akawa anampiga yule mumama. Yule mama sasa alipoendelea kwenda, baadaye wanajeshi wakampiga chini na kuanza kumpiga na kuanza kumvua nguo. Yule mama nimeona wamemvua nguo akabakia na nguo ya ndani. Hiyo ni aibu sana kwa jeshi la Uganda. Inanionyesha kwamba serikali ya Uganda na majeshi la Uganda halirespect wa mama ama wasichana ama watoto. Hile inanionyesha ya kuwa nyinyi serikali ya Uganda hamutii haki ya wakina mama na watoto na wadada. Ingelikuwa haki ya wakina mama mnaitia, ama ingelikuwa mna follow human right law yetu, yule mama msingempiga na kumuvua nguo zake akabakia na nguo ya ndani vile. Hamungelifanya yale makosa. Lakini kwa sababu hamutii wakina mama, hamutii haki ya watoto na wala hamutii human right yetu, before mlikuwa mnaitii, lakini siku hizi naona mumeanza kuistope kuitii. Vile kweli vimeniumiza sana na very shame to Uganda. Shame to you. Hebu hamusikii aibu kweli kupiga mkina mama, ama hamusikii aibu kweli kupiga mkina mama mpaka na kumshusha chini na kumvua nguo ama na kutuma nguo zake za ndani zina nani, nguo zinamtoka yeko anabakia uchi hivi. Hamuna aibu kweli? Hebu nyinyi wanajeshi wa Uganda, hamusikii aibu kweli? Kuko yako wakina mama ambao ni wanajeshi wao mjeshi la Uganda na wao ambao wako saa vile wanaume wenye hawaheshimu wakina mama. Na njoo yule mwanajeshi mkina mama ambaye ametuma nani, alikuwa anapiga yule mkina mama na kutuma nani nguo zake zinatoka. Ingelikuwa ni mwanajeshi mkina mama ambaye ana respect wa kina mama, ambaye anatii law yetu, hangesubutu kutendea yule mama ule ubaya na kumvua nguo akabakia na nguo ya ndani. Ile inawaonesha nyinyi Uganda, taifa la Uganda mkoje, ama nyinyi wanajeshi wa Uganda mkoje. Cha kwenu ni kunyanyasa wakina mama tu na kuwavua nguo na wanakuwa hicho ndio kitu chenu, ndio kitu chenu. Kabla ya kusema kwamba wengine sasa ni kwa nini wamewaongea wamewasema, kwa nani aliyewaambia mumvue yule mama nguo? Nani aliyewaambia mkampige na kumwangusha chini na kutuma nguo zake zinabaki nani anabaki ya uchi? Nani aliyewaambia? Hamuna aibu kusikia hii kufanya yale makosa kweli? Ile inapita inawaonesha taifa lenu likoje na nyinyi wanajeshi mkoje. Kwa hiyo tangia sasa hivi naomba mkuu wa wanajeshi wa Uganda, anza kukataza wanajeshi wako kupiga wakina mama na kupiga watu wengine. Ndiyo. Sasa iweje mnaenda mnapiga wakina mama, baadaye mnaenda mnawavua nguo wanabakia uchi, kesho kutwa mnakuja, hey, I love you, I want you to marry you, I want you to be my wife. Why? How come? Kama mnajua mnatenda hayo makosa, msingerudi, msingekuja kwa wakina mama ama wadada na kusema I love you, I want you to be my wife, I want you to be my daughter, I want you to be what. Msingesubutu kunani kuwa married. Nimeumia sana kwa hii juu ya ile video. Nimeumia sana.
Hujui kama huyo mkina mama unayemtesa hivyo, kesho kutwa yawezekana njoo ukaja ukamuomba kwamba muoe akawa familia yako, ama yawezekana akaolewa kwenye familia yako, ama hujui kwa ni familia yako, hujui. Kwa hiyo sasa hivi nisirudi kuona mwanajeshi wa Uganda anapiga mkina mama ama mtoto ama mtu yeyote. Imagine mtu hujamtendea vibaya, unajitulilia tu wewe huku naenda zako, alafu mtu anakuja na kupiga. Yaani mwanajeshi anakuja na kupiga wala hujamfanya kitu, anakuja na kupiga na kukuvua nguo, mara anakuja na kushuti marisasi, hujamfanyizia kosa lolote wala hujampigana naye. Imagine, isn't, you know, can't you feel shame? Can't you feel shame on you? Tangia sasa hivi nisirudi kuona jeshi la Uganda linapiga mkina mama ama linamvua nguo ama linampiga mtu yeyote risasi ambaye hajagombana nao, hata hajagombana na hata akigombana naye itabidi mumshike, kama ni kwenda kumfunga mwende kumfunga, lakini kumpiga marisasi ama kumpiga fimbo saa vile unapiga nani, unapiga minyama ama ng'ombe, hiyo kitu sitaki kiendelea kuiona ina Afrika. Ndiyo unanisikia President Museveni pamoja na jeshi lako. Kitu kingine nimeumia jinsi jeshi lako limeshika wafanyakazi wa human right yetu, wafanyakazi wa human right wetu. Nimeumia sana. Na kuomba tangia sasa hivi achia wafanyakazi wetu wa human right. Kama hutaki taifa lako lichukuliwe hatua kali, naomba na kuomba achilia wafanyakazi wetu wa human right. Ndiyo, nina imani ya kuwa utawaachilia, na kama kuna mfanyakazi wetu wa human right mumeumiza ama mmetendea vibaya, mtakuja kuchukuliwa hatua kali. Ndiyo, ninachotaka ni amani. Ninachotaka wakina mama wa Afrika wapate amani, wapate haki zao. Lazima wamama wapate haki yao, lazima watoto nao wapate haki yao. Ndio mnanisikia? Sitaki endelea kuona wakina mama aina Afrika wakiteseka, mkiwatesa, mkiwapiga, mkiwatendea hiyo mama, mimi sitaki endelea kuyaona. Tunasikilizana? Sawa, President Kaguta Museveni, nina imani ya kutanisikiliza na uta make sure this problem is end, na nina hope kwa hii sitarudi kuiona tena hii ni Uganda. Nina imani ya kwa sasa hivi mtaenda kutii haki ya wakina mama na mtatii wakina mama na mtarudi kuwapiga tena ama kuwatendea vibaya. Otherwise msipo stope mtakuja kuchukuliwa hatua kali. Msidhani matendo maovu mnayoyatendea wakina mama ama watoto, msidhani kuwa hatuyaoni katika taifa lenu ama katika taifa zingine tofauti za Afrika. Tunayaona. Ndiyo. Okay. Asanteni sana watu kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Evangelist Helen, African Queen of Peace, mtetezi wa haki za binadamu na wamama na watoto. Mbarikiwe.